Mtazamaji wa A2Z TV, karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki. Nimepata nafasi ya kuzungumza na shabiki wa Simba Kamela ambaye alitoa ahadi kama Yanga akipata goli bas mashabiki wajae 30 atabandika protector na kutoa pot bure. Hatimaye ahadi yake imelindwa. JS Kabylie wameweza kuzuia Yanga asiweze kupata goli. Kamela, mambo vipi?
Mambo safi, niambie.
Harakati Bana, hatimaye leo watu hawajaja ofisini kwako kuchukua protector.
Harakati hivyo hivyo tunapambana. Kipindi naahidi nikasema Young Africans niwaambie kwamba washinde mechi ni swala ambalo haliwezekani, kwa sababu Young Africans kwenye kundi ni underdog. Yaani sasa ile kundi umepanga vilabu vyote hapo umemweka Ndanda au Stand United. Na ndio maana nikatoa ahadi kwamba Young Africans akipata goli hili moja mechi ya leo, wale mashabiki wako 30 pale ofisini kwangu waje wachukue kutana na cover, kwa sababu niliona kwa macho yangu ya nyama Young Africans ndio timu ipo Champions League inamiliki masteka butu, masteka hewa. Sasa ikuwa nafasi gani ya kukosa? Unakuona Young Africans na steka hewa, kuwa amebaki yeye na kipa ameshindwa kuipa goli Young Africans, kuwapa mashabiki wake furaha ile chukua poteza na cover. Kwa hiyo nikaeka ahadi nikajua Young Africans ina masteka butu, ina masteka ambao anachelewa kupata goli. Yaani mechi ya leo hata wangeenda 120 ingeisha vile vile, hata 105 ingeisha vile vile. Lakini nawaambia wananchi wa Young Africans leo wamecheza vizuri, wamepata hiyo sare iwabebe kidogo. Ule msimamo unaongoza ligi, kila mwanashabiki wa Yanga wawe na maandamano waelekee stationari. Yaani sasa hivi kama kuna shabiki wa Young Africans, kama kuna shabiki wa Young Africans jirani yako, mpitiane mwende stationari, mchukue ule msimamo mpiti, mprinti sio kuprinti, sio kuprinti, Wakae na printi zao za msimamo wanavyoongoza, Wa screenshot matokeo wakaprinti, wakae nayo ule msimamo wanaongoza kundi, kwa sababu kituo kinachofuata zidi wa wababe wa Afrika, Madrid wa Afrika, Al Ahly anakuja kumchapa pale Zanzibar Jumanne.
Kuanzia sasa hivi Ni kuprinti. Screenshot.
Young Africans kituo kinachofuata kingine Al Ahly Misri anachapwa. Kwa hiyo Young Africans ni kundi anaishia hizi hizi pointi 4. Sioni Young Africans wakipata hata pointi 7 au 8. Young Africans leo ndo mashine leo mmemaliza. Klabu bingwa Young Africans ndo mechi yao ya mwisho leo amemaliza. Pointi 4 hizo ndo za mwisho, anakufa nje ndani na Al Ahly anakuja kupigwa na FAR Rabat. Kwanza wana hasira wa FAR Rabat. Siku Yanga akikanyaga ardhi ya Morocco na muona kwa macho ya nyama siku hiyo Young Africans azimofungwa 5 utaweka mashabiki 30 pale.
Umesema
Mechi ya FAR Rabat na Young Africans ambayo itapigwa Morocco. Na wale jamaa wamezulumiwa goli halali. Kama Young Africans lazima kufa chuma 5 utaweka mashabiki wako 30. Young Africans
Kamela magoli matano mengi sana.
Anapigwa. Young Africans ndio kibonde, ndio mgao utamu wa kundi. Hapa amejikakamua. Ametoka mpaka damu, sio jasho, mpaka damu ametoa. Amepata hizo pointi 4 ndio mwisho.
Kwamba amejikaza.
Yaani Young Africans ametumia 100% uwezo wake kufikisha hizo pointi 4. Na hapo ndio mwisho. Atapigwa na Al Ahly Zanzibar, atapigwa na Al Ahly Cairo, atapigwa na FAR Rabat Morocco, na Young Africans atakuja kumaliza na JS Kabylie. Kabylie namuona Kabylie kwa macho yangu anapata matokeo Zanzibar.
Mashabiki wa Yanga wana hasira sana kweli. Kwa nini leo wameshindwa kuja kupata protector za bure? Wanasema unasema tena tena, unawakera, unawaambia kwamba hawezi kupata pointi zaidi ya 4. Wana hasira Kamela.
Yaani leo nilikuwa na mpango kwamba kama Young Africans sikumpa ashinde, kwa sababu ningeipa Young Africans ishinde mechi, nilikuwa naionea, kwa sababu Young Africans ni underdog kwenye kundi, Young Africans ni kibonde kwenye kundi, Young Africans ndio mgao utamu kwenye kundi. Japo amejitutumua hizi pointi 4, jasho na damu zimemtoka, 100% uwezo wake Yanga kazidisha na 5 zimemtoka, amepata hizi pointi 4 ndio mwisho. Leo nilikuwa na mpango kama angepata goli mashabiki 30 wangepanga mstari mmoja mmoja. Yaani leo Young Africans angepata ile kuwa angefunga, ungewaleta mashabiki 30 wa Young Africans wangepanga mstari, naanza mmoja mmoja, nampa protector, nampa cover, nampa podi, nampa chaji, anaondoka, anakuja mwingine, wangeenda taratibu bila kukanyagana, kila mtu ingemfikia fai. Lakini Young Africans nilishaiona ni timu ambayo inaseka butu na ni utopolo, hawana uwezo wa kupata hata goli kwa JS Kabylie. Umeona mechi kilichookoa leo, game ya leo Young Africans ni uchawi wao na mganga wao basi.
Kwa mnataka kusema zile kosa kosa za mwisho,
sare za uchawi. Kuna magoli mtu anakosa ni uchawi kabisa. Lile la mwisho la kukosa wale JS Kabylie. Young Africans na bahati uchawi ndio muokoa.
Nataka kusema imani za kishirikina zimeingilia.
Nakwambiaje, za ndani kilichookoa Yanga leo. Wameingia na mfupa wa nguruwe kila mchezaji. Nakupa za ndani hizo. Wasione Waarabu. Waarabu ni Waislamu, ni Muslimu. Young Africans kila mchezaji ameingia na mfupa wa nguruwe. Na ndio maana unaona Young Africans wametoka salama mechi ya leo.
Yaani imekuwaje pale sijaelewa. Yaani huo mfupa unafanyaje kazi?
Mfuso unafanyaje kazi nguruwe na watu wale patani? Kwa Waarabu ndio maana wamekosa magoli ya wazi kwa sababu mifupa ya nguruwe na wale patani. Lakini Yanga Africans mechi hii wasingeroga pale, walikuwa wanakufa mbona? Matokeo yalikuwa yapo. Yanga Africans ndio timu ambayo ndio underdog kwenye kundi na inapoteza pointi bwana Ima.